Alikotoka. Ndio maana aliyokuja nyuma hamheshimu aliyo mbele, anashindwa kukumbuka alikotoka. Ndio maana watu wana manunguniko, anashindwa kukumbuka alikotoka. Siku zote usipokumbuka ulikotoka, una uwezekano wa kupotea unakokwenda. Siku zote usipokumbuka ulikotoka, ina uwezekano wa kutenda ndivyo sivyo unakokwenda. Siku zote usipokumbuka ulikotoka, inawezekana hata wa kuzua laana, wa kuizoa laana kwenye maisha yako. Sasa ukamchezea mtu ambaye juzi alikuwa Mungu wako, uko hivi leo sababu ya fulani, leo hukumbuki. Una uwezekano wa kuzoa laana fulani, manuksi nuksi ya ovyo ovyo. Shauri ya kutokukumbuka ulikotoka, shauri ya kutokukumbuka ulikotoka. Watu wengi maisha ulikotoka, hata majirani wanaumia. Ndio maana unakuta wanasema siku zote kumbukaga mwanzo, kumbuka mwanzo. Wanaume wengi kumbukeni mwanzo ulipokuwa unakutana na huyo unayeita leo mke wako, mwanzo mlikuwaje? Wanawake wengi kumbuka mwanzo ulikuwaje. Nakumbuka ulisema nini mwanzo na hali yako ilikuwaje. Mahusiano ndivyo sivyo, hasa ndoa hizi ni tabia kutokukumbuka siku ya kwanza. Jifunze kukuheshimu siku ya kwanza. Ukilimbuka na leo, kwa sababu hali ni tofauti na siku ya kwanza, wewe ni kama unaalika laana tu kila wakati kwenye maisha yako. Ni mwalikaji tu wa laana hizi, kwa sababu watu watakunung'unikia. Wakikunung'unikia, manung'uniko sio mazuri. Nimeanza kufundisha kuhusu manung'uniko, yana pande nyingi, lakini wanapokunung'unikia pia wanakupiga, wanakupiga. Wewe huoni matokeo, utayaona hapo mbele. Ndio maana napomwombea mtu nakusanya na maneno yaliyokupiga usiyajua, ambayo yanafanya wengi wamejenga dharau sababu amesahau alikotoka. Maskini wamdharau mpaka mzazi wako. Sio tabia heri hiyo, unajenga takataka tu kwenye maisha yako, unajenga uchafu fulani. Utakapokuchemkia kumbuka, wanaokushangaa usivyokumbuka ulikotoka itakuwa shangwe kwao, na wewe utatafuta pa kuweka uso wako. Ndio mwanzo watu kuhama maeneo wanayokaa, kuhama makanisa, kuhama pale, kuhama pale. Kuna kitu uso wake hauwezi ukakaa tena pale, uso hauwezi ukakaa. Ulifanya nini mpaka uso usikae? No. Huu wimbo una maana sana. Hali yako ya Ukristo sasa huenda ni matokeo ya kusahau mwanzo. Mimi ndiyo maana na tabia hii, na tabia ya kueleza sana mwanzo wangu, kaka yangu ninavyokumbuka, ili niwe mnyenyekevu. Na aelezea nilivyokuwa mdogo, naeleza nilivyozaliwa nyumba gani, maisha gani niliishi. Nilipokuwa mdogo nilikuwa mtu wa kuugua sana. Nilikuwa namwambia Lina siku moja nikasema, safari nimeugua kama maisha yangu ya utoto. Wengine niliwapeleka kijijini kwangu, nilikuwa naonyesha nyumba hii ndio nyumba niliyozaliwa, ni Pagala tu. Nyumba ilikuwa ya udongo, floor ya udongo, juu nyasi. Nikiwa darasa la ngapi, la tatu la nne, baba akatoa nyasi akaweka bati. Sioni aibu, naelezea zaidi nilikotoka ili niwe mnyenyekevu hata kwako. Ndio maana uchoyo ulinishinda sababu nakumbuka nilikotoka. Kwa nini najali sana maskini na watu wenye taabu? Nakumbuka nilikotoka. Nilimwambia mke wangu nimeugua kama utotoni nilivyokuwa. Nilikuwa mtu wa kuugua sana. Eh? Mwambie mwenzio, Sawa, mwambie. Usitubabaisha. Unakuwa na huruma ya kweli, sababu unakumbuka ulikotoka. Niliishi kwa matumaini na utumishi wangu umeanza mimi toka utoto. Wewe usibabaisha leo. Hakuna aliyeanza na utumishi wangu mimi. Nilianza nao toka utoto. Na wazazi wangu, viongozi wangu wa kidini mnaowadharau sana, walitabiri kazi ninayofanya hii. Kwa nini ukoo wangu unafurahia hivyo? Wanasema wameona chimbuko la mwanzilishi wa ukoo alikuwa mishonari, anasema tunamuona sasa kaibukia kwa huyu. Kwa mara ya kwanza tunamuona mwanzilishi wa ukoo wetu huyu hapa. Wito wangu na baraka za wengi na ulianza siku nyingi toka utoto. Siwezi kuukana leo. Siwezi kuukana leo. Ni kitu ambacho hakiwezekaniki. Hakiwezekaniki. Kitu ambacho baba yangu mzazi alinithibitishia toka utoto. Akaniagiza, wahi kanisani, nenda kufungua kufagia kanisa, nenda kaandae kanisa, nenda kasembue kanisani. Siku zote alinihimiza. Niliona kama mambo ya mikono, shughuli za mikono, kumbe alikuwa rohoni vibaya mno. Mtumishi wa Mungu ambaye hakutokea kwenye kazi za utumishi wa mikono, mwongo. Mungu hahitaji watu kama hao. Hata Daudi alikuwa anachunga makorokoro. Mungu hahitaji design hizo, hizo design za kutafuta tu maisha. Tunatokeaga huko kwenye utumishi, huko chini huko tunatokea huko chini. Moja, imani yako katika mtu anaitwa Yesu Kristo. Yesu Kristo na kila alichokifanya na kila alichokisema ndio ushindi wako. Matakataka mengine unaweza ukashika ukaendelea nayo, lakini hayana ushindi wowote wala hayatakupeleka popote. Imani yako ndio ushindi wako. Sasa shetani huwa anaitafuta hii imani, hana haja ya kitu kingine. Hivi ataanza kuongezea taa yeye, anataka kuvaa magauni marefu. Shetani anaanza kufanya liwe refu kama la harusi. Unaona? Hana tabu nayo hayo, atakuongezea, lakini adui yake mkubwa ni imani katika huyu. Imani yetu hii ndio maana huwa inapotea, na Bwana alionya sana, shika sana ulicho nacho, sione mambo yako ya kwanza kama yako sasa. Ukumbuke ulikotoka, kumbuka ulivyokuja, kumbuka ulivyookoka. Sioni upo vizuri saa hizi, naona kama mtu umesahau ulikotoka hivi. Kwa hiyo imani huwa inapotea, inabakiaga neno Bwana Bwana, na Yesu aliliona. Kwani unaniita Bwana Bwana lakini hamna chochote? Inabakiaga Bwana Bwana na mapokeo ya Kipentekoste. Unakuwa Mpentekoste na zile mila za Kipentekoste, kusalimiana Kipentekoste, muonekano wa Kipentekoste, maneno ya Kipentekoste. Maana mimi nachukia maneno ya Kipentekoste, heri ya kilabuni. Mimi heri nikashinde kilabuni kushinda na Wapentekoste, kuliko na Wapentekoste. Nachukia maneno yao, nachukia tabia zao, nachukia kila walicho nacho. Kwa sababu wanakuwa wamepoteza imani kwa Bwana, wanatunza mapokeo ya Kipentekoste na kuwadanganya watu kwamba yale mapokeo ndio wokovu. Ni watu waliopoteza imani, alafu waongo. Wanataka kukuza yale mapokeo yaonekane ndio wokovu. Wale unabaki na Bwana Bwana na mapokeo ya Kipentekoste na kufuatilia majibu ya maisha. Unakuwa Mkristo unayetafuta majibu ya maisha tu. Ndio maana unatangatanga hapa mpaka pale, pale mpaka pale. Na unakokwenda kote huko giza, ila unalitukuza giza, unalisifu giza kama ni sababu limekupa kitu fulani kwenye maisha yako. Unalitukuza giza. Ni mwili, ukitafuta leo majibu ya tatizo, kesho tatizo linarudi. Hata mimi nimeugua tena vibaya sana. Hata kina Paulo alikuwa analalamika udhaifu, alikuwa anazungumzia Paulo kwamba madhaifu yangu, dhaifu yangu ni jicho. Anafufua wengi, alifanya miujiza kuliko mtume yeyote duniani, lakini alikuwa na tatizo la jicho. Akiomba juu yake anaambiwa tu neema inakutosha. Jicho limebaki pale pale. Unakuwa tu mfanyabiashara ndani ya Kristo, unatafuta tu majibu ya maisha. Kila mtu ana shida, lakini majibu yasiwe kwa hasara ya imani katika Kristo. Siwezi nikaenda kutafuta majibu kwa yoyote, hata kama naambiwa no, au kwa njia yoyote, hata kama naambia hii ni tishio kwa imani yako.
Unapokwenda huko unabadilishana, utaanza kufa ndani kwa ajili ya uponyaji wa shida yako hiyo, sababu unayekutana naye unamjua. Mwe mnasikia tunapoambia, mwe mnasikia. Sasa dalili za kutoweka kwa imani katika Kristo ndani ya moyo wa mtu aliyokuwa ameamini. Mwanzo aliamini, sasa kabaki na Bwana Bwana, mapokeo ya Kipentekoste na utafutaji wa majibu. Dalili zake zinakuwa hizi: ni kupungua au kutoweka kwa maisha yaliyozaliwa mara tu baada ya kuamini. Kile kilichopotea, kilichoingia baada ya kuamini, huwa ni dalili ya kutoka kwa imani kwa Kristo. Yale yaliyoingia yakakufanya ukawa vile mwanzo, yanapungua au yanatoweka, unabaki na Bwana Bwana, mapokeo ya Kipentekoste, visheria sheria mavi hivi na kutafutaji wa majibu. Nitaenda nayo kwa haraka. Moja, tabia ya kupungua au kutoweka kwa kupenda sana maombi. Maombi na imani vinakuwaga pamoja. Mungu wako ni roho, Mungu wako ni neno. Ndio maana kinachokuunganisha naye ni moyo na mdomo, ni kusema yaliyo moyoni kupitia mdomo wako. Hilo tu ndio yanaitwa maombi kubwa. Roho Mtakatifu yuko ndani yako, humuoni. Yesu humuoni, huyo Mungu humuoni, maskini hata Lucifer mwenyewe haonekani. Ndio maana tunamuoa kwa mdomo. Ndio maana ukipunguza vita dhidi ya Lucifer kwa mdomo wako, Lucifer anakutawala vizuri. Maana humuoni, kitakachofanya kazi ni moyo na mdomo wako. Tabia kiu ya maombi ile ni connection kati yako na Mungu, sio Mungu. Mnaonana kwa njia hiyo, mnaishi kwa njia hiyo. Ameweka ndani moyo halafu na mdomo. Ya moyoni anayeweka yeye na ya kwako yatawaunganisha na yeye asionekana kwa njia ya mdomo wako. Lakini ile kiu shetani anauaga haraka, ndio maana shetani anaua sana maombi mapema. Pap! Ubakie na Bwana Bwana. Connection na Mungu wako na maisha yale hayapo. Tabia ya kupenda sana ile kiu ya maombi inakufa. Maombi ndio mapenzi, ndio mazungumzo kati yako na Mungu usiyomuona. Utamkumbatia, hapigwi busu, haonekani. Mapenzi yako yanatokea kwenye mdomo tu, ndio mahaba yenyewe. Nasikia namjua sana niliyomwamini, namjua sana maneno ya Pentekoste, namjua sana nilio, ndio maana yachukia mimi haya. Maneno na uhalisia haviendi pamoja. Usiwe hivyo. Ndio maana katika wiki zitakazokuwa pamoja hapa ni kufungua na kuzibua mapenzi, maombi yaliyozibwa ndani yako. Tutazibua hilo likizibwa lililowekwa hilo. Tunamwamini Mungu asiyeonekana. Ndio maana toka zamani watu walikuwa mabingwa. Kristo alipokuja kwenye mwili aliendelea kukaa na babake siku zote kwa njia ya maombi. Yule mwanaume alikuwa anaomba usiku kucha, asubuhi ipo kazini na wanafunzi. Ikifikia usiku alijitenga nao. Alikuwa anaomba usiku kucha. Ye mwenyewe ni Mungu aliyofanyika mwili. Hata hivyo, kwa sababu aliyobaki ni bado ni roho, bado ni neno. Yeye aliye katika mwili alichukua muda mwingi sana kuomba, kusema naye. Alafu unajifanya kigogo, hutaki maombi. Na unaona raha kuwa kama ligogo lililokauka ndani ya kanisa. Maombi huna, kila kitu kimekauka. Unabaki unajivunia tu Bwana Bwana, vimapokeo pokevu na kutafuta tafuta majibu na ujingajinga kama huo. Lakini wewe mwenyewe ndani umekufa. Yakifaga maombi, hata wewe ni shahidi, unajionaga umekufa. Hata wewe mwenyewe unajua. Na ile ndio inaoa hata roho yenu ya sifa. Kama kukifa ndani, labda mpige mziki mzuri wacheze. Mziki ni kitu cha ajabu sana. Ni kitu mali ya Mungu kiliwekwa, halafu kila kiumbe chake kinapenda mziki, mpaka wanyama wanapenda mziki. Kwa hiyo watu wanapocheza msifikii wako rohoni, ni kiumbe cha Bwana.
Lakini wako hapa hapa, anaguswa toka na anacheza, anatamani hata kunena. Wako hapa hapa. Na wengine viumbe tu vya Bwana, mmewaletea ile haki yao. Bwana Yesu, mkiacha kiu ya maombi ikafa kwa watu, ni disconnection, ni sawasawa umeme unapokatika. Sijui wanasemaga kuna nini, sijui switch, nikaenda nikaifumua ile pap.